Sasa nitazungumzia kwa kifupi tu jukumu la baraza hili la madiwani. Nilikuwa nasikia mjadala wenu, mimi nauelewa. Nitakupeni mfano ya hoja ambayo mwisho alitoa Mheshimiwa diwani yule mgeni Salama, aliotoa Salama.
Mheshimiwa Salama.
Yaani hoja yake watendaji iko sahihi kabisa kuhusu matumizi ya pesa. Wanatakiwa madiwani wajue kikamilifu, wala si watu wa kupewa taarifa kwamba pesa zimetumika. Huo ukweli huo, yani msije mkauchengesha, ndivyo ulivyo. Matumizi, hakuna afisa yoyote wala mtu yoyote anaoweza kutumia fedha bila nyinyi kipengele hicho kukijua. Kinachotakiwa, naibu mkurugenzi, wakati mwingine inapotokea jambo, si kwamba ya bajeti afisa kajibu, lakini kama mimi ningekuwa ningemwambia hayo majibu si sahihi. Kwa sababu kwa mfano kama kiliandikwa tafrija au kitu fulani alafu kimebadilishwa, watu wa fedha wanajua si kimehaulishwa. Kikihaulishwa maana yake kilitakiwa kamati ikae, kamati ya fedha ikae kidharura, ambayo itakuja kutoa idhini kwa baraza. Na hapa mimi nilitegemea kamati ya fedha ingesimama na kusema moja kwa moja kwamba samahani, hatukujulisha mapema, lakini tulikaa tukaulisha hicho kipengele, badala ya sherehe tufanye hichi, kwa sababu ndo bado mantiki ndi ile ile tu. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapo ni kwamba kudadisi na kuhoji mambo ya pesa diwani ni haki yako. Umeelewana hapo eh? Kwa sababu hizi fedha kiserikali zinavyotumika humu, mkitaka msitake, madiwani dhima hii mtaikamata. Wewe ni mheshimiwa diwani, umekuja kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii, na upo hapa si kwa bahati mbaya, upo hapa kikamilifu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukuambia kwamba mna dhamana kubwa na jukumu kubwa. Nyinyi madiwani, jukumu lenu jingine ni kuhakikisha wafanyakazi, maafisa wanafanya kazi zinavyotakiwa kwa mujibu wa taratibu. Kwa saa nyingine namzongazonga mwenyekiti wangu hapo, anakuwa ananielewa, lakini pengine kwa bahati mbaya baadhi ya mambo hanielewi. Mimi leo nakwambieni wazi tena mbele yao, nyinyi madiwani mna haki ya mtu yoyote hapa kumkataa atolewe kwenye hii ofisi, aondoshwe na anaondoshwa. Mimi nakwambieni na uzoefu mpaka kwenye Chama cha Mapinduzi kwamba saa zingine kuna ishu moja ilijitokeza pahala fulani, mwenyekiti anaambiwa aondolewe. Sisi chama tulikuwa tunafikiria moja, jamani, uchaguzi, unajua kuitisha uchaguzi. Juzi pale Kwahani, watu wa Kwahani wanajua, kuna kijana mmoja pale, zile kura zilifungana. Sasa kuna kijana mmoja alikuwa ndo kwa maneno mengine yuko juu zaidi kipale Kwahani, lakini ilishindikana kuondolewa, jina lake likaondolewa kwa sababu tu yeye ni diwani.
Sasa
Maana diwani ukimtoa lazima umweke mwingine, huwezi kuacha nafasi ile.
laki
Na ndio maana hoja kama hizo zinakuwa nzito kweli. Wewe ukitia kwiri kwa mwenyekiti, maana yake ujue unatayarisha kitu chengine, vikao vya chama nini, kila kitu unakitayarisha upya na uchaguzi upya. Sasa usimwangalie kijuujuu, kama kuna mambo ya kumwambia bora mkae naye mzungumze, yaishe, lakini si masuala ya kusema kaa pembeni. Sijui tumeelewana? Wewe hapo thamani yako ni kubwa mno. Hapo afisa mfanyakazi kesho anaweza kuondoka na isiwe chochote. Mnanielewa ninavyokuambieni? Haiwi chochote. Mwenyekiti,
kweli.
bye bye, salamu aleikum, alaikum salam, ndo unaondoka hivi. Lakini diwani huwezi ukaondoka, maana kuondoka kwako kuna mchakato mwingine mkubwa. Kwa hiyo nyinyi ndio baraza, nyinyi ndio halmashauri, hao ni wafanyakazi. Wafanyakazi, maafisa, mnatakiwa mjijue hilo, tena mlijue kikamilifu.
Sasa madiwani wangu, inawezekana hayo mnayajua, mkawa mnayafumbia macho. Inawezekana hayo hamyajui, mnafikiri wao wakubwa nyewe wadogo, hapo mtakuwa mnakosea. Kwa hiyo mimi nakuombeni, kila patapoletwa mradi katika wadi yako, wewe jijue mimi mwenyekiti wa mradi huu. Tumeelewana jamani, madiwani wangu? Hapo tutakwenda vizuri. Ukiona mambo yanakwenda hivi usikubali. Zungumza na mkurugenzi na mwenyekiti. Ukiona kuna jambo la ziada, njoo ofisini kwangu niambie. Mimi nimepewa mandate hata ya kumkamata mtu. Ukiniambia tu bora pale 1 2 3 nitakuja, tukizonga tunakamatana kabisa, tunawekana ndani. Hiyo mandate ninayo ya kiserikali. Wewe mwanasiasa huwezi kufanya hivyo, lakini kama unaona, una macho, unaona kila kitu. Lakini jengine nataka kuzungumza na madiwani wangu, baraza hili la madiwani, mapato. Mapato wale wafanyakazi, nyinyi mapato yako mikononi mwenu. Tena kuelezeni kwa uzoefu na uhakika, mapato ya halmashauri yako mikononi mwenu. Mkijipanga vizuri nyinyi hapa madiwani, sio wadogo, si wachache nyinyi. Kwa sababu gani? Mpo kila wadi, wadi moja kuishughulikia nyinyi kwa ninavyokufahamuni, mpaka mmeweza kuwashawishi wananchi mpaka wamekuchagueni mwenyekiti, mshindwe kazi hiyo. Wanasema watu kama viherehere, nyinyi mnaviweza hivyo. Kupenya penya tu madiwani wangu mnaweza. Sasa haya mapato, kama mimi nakwambia hivi leo tunavyozungumza, mkitoka hapa mkisema mwaka huu navaa njuga mpaka mwakani nitapokuwa najaza fomu nyingine, pameeleweka, mtaona matokeo. Nini cha kufanya? Usikubali mfanyabiashara yoyote pale kufanya kwamba hana nani hii, hana leseni, usikubali. Wewe andaa, panga mwenyewe, fanya utaratibu. Una watu wewe, ndio maana upo hapa, ndio maana ukaitwa diwani. Weka watu wako watatu wanne, piteni. Weka viherehere wengine huko wa kuangalia ujenzi. Ukipata ujenzi pahala unajengwa, hauna document, asubuhi hata huna haja ya kuja, siku hizi kuna simu, piga simu tu, mwambie mkurugenzi nataka watu hapa haraka sana waje. Wakija pale ana kibali hana, andika barua ya kusimamisha ujenzi mara moja. Hajasimamisha, vunja. Unampiga siku 7, akimaliza siku 7 anaendelea tu yeye mbabe, yeye anajua nani, vunja. Na kwa bahati nakwambieni, maybe si wenu, hata sijisifii, lakini kwa kumsapoti mtu ambaye alivunja sheria, hata kama rafiki yangu, mimi namwambia ulikosea mwenyewe bwana. Hilo nitamwambia, umekosea we mwenyewe, halmashauri hawana makosa. Ulikata kibali. Manake unajua mimi nilikuwa nafanya, hakuna hicho kitu bwana. Kakate. Hapo ndo ninapopataka mimi. Ingia kazini, ingieni kazini kwenye wadi zenu. Kila mmoja wadi yake aisimamie kikamilifu. Kule wenzetu Tanzania bara, nani diwani anakuwa nani? Anakuwa mwenyekiti. Anakuwa mwenyekiti madiwani wangu. Mimi nakujua nishafanya ziara nyingi. Diwani katika wadi anakuwa ndo mwenyekiti. Mambo yote ya uchumi ana taasisi yake. Sasa hapa kama sheria ile haipo, lakini wewe unda kitu chako kama kivuli, fanya kazi.
Mheshimiwa, tuko na wewe kwa sababu wanasema ukiwa unatembea na mtu anakuongoza mara nyingi sana ufuatana na ule mwendo wake. Kwa hiyo sisi tushajua na watumishi wangu wanajua mpaka mimi, kwa sababu nishakunukuu spidi zako na nishawaeleza zidi ya kasi yako ya kutaka kusini wapi iende. Sasa hilo ni kutoe hofu, sisi tunalifahamu na tunataka kulipractice kivitendo, na ndio maana leo hapa tupo Jumamosi. Si rahisi kuona kama tutafanya kikao Jumamosi, labda nikutetee. Walikuwa wanataka kuniwekea nikaambia Jumamosi tutafanya kikao cha baraza. Sasa kama mkuu ulikuja hapa sisi tusije, mimi sifikirii. Sasa kimsingi tukubaliane na wewe, lakini kwenye mapato tutaongeza nguvu, na vitu nilisema hapa tutavisema mwisho, kwa sababu tunafahamu kitengo chetu cha mapato na watu wetu wa vibali vya ujenzi wanapata usumbufu sana katika swala la kiusafiri, lakini kwa sasa hivi kwa ulivyoelekeza na sisi kuna mikakati tushaipanga, tunataka kuwaona yani kwenye wiki, yani wao ofisi vitu wao wanavisikia tu. Tutaacha baadhi ya maafisa, lakini na imani kama ulivyosema, kama tuna bajeti ya bilioni 1, uwezo wa kufika bilioni 2 upo.
Ina mashaka yote na hilo, sisi kama ndo wazawa tunakaa huku, huo ukweli hatuna sababu ya kuupinga, sababu maeneo mwenyewe umeshatembea, umeshaona sehemu nyingi sana watu wanajenga. Kwa hiyo vingi ulivyovigusa ni ukweli. Moja tu niombe kwako mheshimiwa, pamoja na saa zote zile nzuri na maafisa wale wa wilaya, tukiwa tuna mambo nadhani tushirikiane nao hivi taasisi zote zetu, na tutajitahidi na sisi kukidhi vile vigezo. Kama ni mlezi wetu basi kuleta taarifa za mapema, tukawa tuna jambo la kiserikali, sio tunashakualika wewe, tuna imani sote ni timu moja. Kwa hiyo tunashirikiana nao, likiwa la ufunguzi la halmashauri, likiwa hili la wilaya, nadhani tulifanya kama tulifanya vile la Mwenge vile, tuonekane tuko clean. Hilo nadhani ni ombi langu kubwa, na tunashukuru hatujapata vikwazo wote, lakini ili tubariki wewe kiongozi wetu wa wilaya, tuone kwamba una timu nzuri ya taasisi zako hizi za kwenye wilaya.
Kutatua migogoro mbalimbali inayowasilishwa na walalamikaji juu ya masuala ya ujenzi. Katika kipindi cha miezi mitatu, jumla migogoro 8 iliyohusu ardhi iliwasilishwa katika maeneo ya Paje na Bwejuu. Katika migogoro hiyo, migogoro 5 tumeweza kupatia ufumbuzi na migogoro miwili tumewapa maelekezo kufika katika ofisi ya Kamisheni ya Ardhi ili kupata ufumbuzi juu ya uhalali wa maeneo yao. Vile vile mgogoro mmoja bado tunaendelea nao kwa hatua ya kupatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukaguzi wa ujenzi holela na uvunjaji katika kipindi cha miezi mitatu, jumla ya maeneo 4, mawili Michamvi na mawili Jambiani Kibigija. Maeneo hayo hayakufuata utaratibu wa vibali vya ujenzi na pia haupo katika maeneo yaliyostahiki kujengwa. Hivyo ilitoa barua za kusitisha ujenzi wa kuvunja na kamati.